Lakini pia nikafungua barabara inayokwenda kwenye bandari ya Kasanga kutoka pale Kalambo. Nimetoka pale nimekwenda kufungua mahala ya kuhifadhia chakula, sekta ya kilimo hiyo, si ndio? Nimetoka hapo nimekwenda kufungua VETA, chuo cha ufundi cha mkoa wa Rukwa. Haya, nimetoka hapo nimekuja kuweka jiwe la msingi la airport ya hapa mkoa wa Rukwa ambayo inajengwa hapa Sumbawanga. Lakini pamoja na hayo, nimesikiliza wabunge wenu wananiambia kumejengwa vituo vya afya na hospitali za kutosha, mashule ya sekondari na msingi ya kutosha, lakini miradi ya maji haijatosheleza, lakini inaendelea. Umeme wa gridi, serikali ina mpango wa kuleta kuingiza Rukwa kwenye gridi ili umeme usikatike na muwe na umeme wa kutosha. Nikawa najifikiria kitu gani sijawafanyia ndugu zangu wa Rukwa. Mambo yote nimeshagusagusa, nikawa najifikiria kitu gani sijafanya kwa ndugu zangu wa Rukwa. Sasa kwa sababu tumefanya yote na maendeleo ni hatua, ikiwemo hatua hii kubwa ya kiwanja cha ndege kikubwa hiki ndani ya mkoa, niwaombe ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Kila tunapokwenda hatua moja ya maendeleo, ndipo mahitaji ya hatua nyingine inapotokea. Kwa hiyo tutakwenda hatua kwa hatua kuondosha changamoto za wananchi zinazojitokeza. Mmenielewa ndugu zangu?
Mheshimiwa Rais, airport hii ni sehemu ya package ya airports ambazo umetuwezesha kujenga. Ipo airport ya Sumbawanga ambayo unatuwekea jiwe la msingi, lakini airport ya Tabora, Shinyanga, Kigoma. Mheshimiwa Rais, hizi ni airport ambazo tunazijenga kwa fedha ambazo ulikwamua mwaka 2016-17. Ilitokea mabadiliko ya implementer kutoka TAA kwenda TANROADS, na matokeo yake wafadhili wakawa wamerudi nyuma. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kazi yako nzuri ulitusaidia ukakwamua hizo fedha tukazipata, na kuanzia Septemba mwaka jana tukasaini na ujenzi ukaanza. Kwa hiyo hii Sumbawanga Airport ni moja ya zile airport ambazo ulituwezesha kukwamua fedha hizi kwa ufadhili wa EIB. Mheshimiwa Rais, ujenzi unaendelea, lakini kipindi cha mvua uli slow down kidogo, lakini kuhakikishie kiangazi hiki tumejipanga usiku na mchana kumsimamia mkandarasi kuhakikisha sasa hivi yuko 18% ya scope ya ujenzi vis-a-vis 23%. Hiyo slippage ya 5% Mheshimiwa Rais, kwa vile mvua zimeisha, tumejipanga consultant pamoja na contractor na TANROADS, mtendaji mkuu wa TANROADS Mohamed Besta yupo kuhakikisha tunajenga uwanja, na kwa mujibu wa mkataba tunatakiwa tukamilishe mwakani mwezi Machi. Kwa Mheshimiwa Rais tutalisimamia, lakini shukuru sana uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makongoro Nyerere, viongozi wa chama wamekuwa wakifanya ziara kuhakikisha ujenzi huu hausimami.
Ujenzi wa kiwanja hiki, Mheshimiwa Rais, unahusisha ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa eneo la kupaki ndege, zitakuwa na uwezo wa kupaki ndege mbili, na vile vile kutakuwa na ujenzi wa car park nje ya eneo, na vile vile kutakuwa na eneo la kuweka eneo la ujenzi wa kituo cha kufua umeme kwa ajili ya kiwanja cha ndege. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo la abiria litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 30,000 kwa mwaka, yaani abiria takriban 80 kwa siku katika operation ikiwa kwenye peak hour. Mheshimiwa Rais, ujenzi unaendelea na ulianza kwa kujenga ofisi za wahandisi kwa wakati wa mobilization, baadaye tukaendelea ujenzi wa terminal building ambao ni upande wako wa kulia, ujenzi unaendelea, na baadaye wakaweka mifumo ya kujenga nguzo pamoja na kuweka msingi wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, vile vile kazi za ujenzi wa runway Yani sehemu ya makimbilio ya barabara yalianza, lakini udongo sehemu hii sio mzuri sana, kwa hiyo ilibidi kuondoa ile remove topsoil, na baadaye wali excavate wakaiondoa hiyo tabaka la juu la udongo na kwenda kuchukua tabaka lingine mahali pengine kutoka mahali pengine ili kuweza kupata uimara wa chini. Mheshimiwa Rais, ujenzi unaendelea kama inavyoonekana huku chini, lakini ni mategemeo yetu kwamba kiwanja kitakapokamilika, runway itawekwa taa ambazo za kuweza kufanya kifanye kazi kwa 24 hours, tunaziita aeronautical ground lights, lakini vile tutaweka vifaa vya kiongozi wa ndege vinaitwa air navigation system ambazo zitakuwa zinashirikiana na ndege kuweza kushuka hapa.